Mafuta na gesi Tanzania. Yajue mafuta na gesi Tanzania.
Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Yajue Mafuta na Gesi Tanzania. Kama kawaida, kipindi hiki ni kila Alhamis saa 2:30 usiku na marudio yake ni kila Jumamosi saa 8 mchana. Karibu, ni mimi mwalimu wako ndugu Mahfudhi.Maulid. Karibu sana.
Habari Tanzania, karibu Poa Supermarket. Supermarket yetu ina branches tofauti tofauti. Tuko Mbezi, Tegeta, tuko Mikocheni na pia tuko Namanga. Katika supermarket yetu tuna bidhaa nyingi tofauti tofauti. Tuna vinywaji, tuna mahitaji ya nyumbani, tuna vifaa vya watoto, vya michezo. Lakini pia Poa Supermarket tupo wazi masaa 24 katika branches zetu zote.
Hata tuna deliver, unaweza ukapiga simu na tukakuletea nyumbani kwa muda wowote.
Karibuni Poa Supermarket.
Yajue mafuta na gesi Tanzania. Yajue mafuta na gesi Tanzania.
Ndugu mtazamaji, kipindi kilichopita tulizungumzia bei ya mafuta na jinsi ambavyo ile price build up inavyokuwa na hali kadhalika zile authorities mbalimbali ambazo zinakuwa zinalipiwa ambazo au wauzaji wa mafuta wanakuwa wanalipa tozo mbalimbali. Na hatukufika mwisho katika kile kipindi na tukasema kwamba tutaendeleza katika kile tulipoishia pale katika kipindi kilichopita ili japo tuweze kuelewana vizuri baina ya wauzaji wa mafuta na hizi authorities zinazokusanya hizi tozo, na ili tuwe na ushirikiano mzuri, kusiwe na mivutano na sintofahamu za hapa na pale. Lakini wakati huo huo tulipata baadhi ya maswali ambavyo kila kipindi inabidi japo tuweze kujibu swali moja au mawili ili walau kuweza kuwanyoshea maneno wale watazamaji wetu na vile vitu ambavyo bado hawajavifahamu. Na hii ni fursa kwa wadau mbalimbali katika mafuta na gesi kuweza kuuliza jambo lolote lile au kuweza kupendekeza topic yoyote ile au kuweza kupendekeza jambo lolote la kuzungumzia. Hali kadhalika ni fursa kwa authorities mbalimbali kuweza kuja mbele na kuweza kushirikiana nasi katika kipindi hiki kuweza kutoa mada mbalimbali au ufafanuzi mbalimbali ili walau wananchi wetu au wadau wetu waweze kufanya kazi na kutii sheria bila shuruti. Swali lililoulizwa ni dada mmoja pump attendant, huyu ni muuza mafuta kwenye petrol station. Anasema kwamba wao wanapata loss sana mara kwa mara na muda mwingi sana wanakuwa wanakatwa katika hizi loss wanazozipata, na bosi amekuwa akibadilisha baadhi ya managers kwa sababu wakifikiri labda managers wanampiga, na kauliza sasa wanafanyaje katika hilo. Hali kadhalika akawepo ndugu yetu mwingine, huyu sasa ni retailer, ni mwenye kituo cha mafuta, naye akawa analalamika kwamba anapata losi kubwa sana, anapata losi nyingi mara kwa mara. Kwa hiyo akawa anajua, anauliza ni kipi ambacho anatakiwa afanye. Sasa tukianza na huyu dada yetu ambaye ni pump attendant, kwanza katika price build up ya EWURA ukiangalia kuna kipengele ambacho kinazungumzia evaporation loss, yani kwa maana ameshaweka provision kwamba mafuta kama tulivyozungumza kwamba ni highly flammable na mafuta yana evaporate, yani yanayeyuka, especially mafuta kama petroli, rate ya kuyeyuka ni kubwa mno, hasa ikiwa katika sehemu ambayo kuna joto kali au kuna jua linawaka. Kwa hiyo EWURA katika kukokotoa bei au kujenga bei aliweka provision hasa inamhusu zaidi wholesaler kule juu, lakini vile vile hata retailer huku chini tutaona namna gani ya kuweza kushirikiana katika hili. EWURA aliweka provision kwamba evaporation loss kwa petroli ni 0.5% na evaporation loss hali kadhalika kwenye diesel ni 0.3% ya CIF katika ile price build up ya kule juu. Lakini tunapokuwa tunafanya mahesabu kwenye petrol stations, kabla hujamtuhumu meneja wako kwamba kakupiga au kaiba, au kabla hujamtuhumu pump attendant, basi weka provision za hizi evaporation losses. Yani hii evaporation katika mahesabu yako wewe mwenye kituo cha mafuta pamoja na TRA, unapokuwa unafanya mahesabu au unawakilisha zile return zako, hii evaporation loss tunaitreat kama ni expense, yani Ni matumizi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na rekodi mzuri sana katika kituo chako cha mafuta. Wengi tunapofungua vituo vya mafuta asubuhi tunafanya stock taking kujua kwamba una mafuta kiasi gani, hali kadhalika umeuza kiasi gani jinsi siku iliyopita, na unaweza kununua kiasi gani, allergy iliyokuwepo, yani space ambayo ipo katika matenki yako. Na mwisho wa siku vile vile ni vizuri basi ukafanya stock taking, ukafanya reconciliation, ukajua kwamba stock iliyolala ni kiasi gani, mauzo cash nimeuza ni kiasi gani, labda kama ni credit nimeuza ni kiasi gani, ili walau pia uweze kuona tofauti. Sasa bahati mbaya baadhi ya mabosi zetu huwa wanachukua muda mrefu sana bila kufanya hizi reconciliation, na mtu anakuja kushtukizwa baada ya muda mrefu kwamba kunakuwa na malosses makubwa, na anatafuta sasa mchawi wapi pa kutokea na wapi ambapo amekosea. Kwa hiyo hii evaporation loss ni muhimu pia tukaiconsider ili kuweza kujua ni kiasi gani labda kimepotea, na sheria au EWURA ameshatuwekea kiwango kwamba kwa petroli ni 0.5% na kwenye diesel ni 0.3%. Hali kadhalika huyu mwenye kituo cha mafuta aliokuwa akiuliza kwamba anapata losses kubwa, tunamshauri kwamba aangalie kwenye stock management zake. Sometimes kunakuwa na leakages au kuvuja kwa matenki, hizi underground tanks ni muhimu kuwa tunaziangalia mara kwa mara. Kwa mfano unaweza kaangalia vipi? Kuna vipimo, kuna vifaa maalum unaweza kuvitumia, au kuna njia ambazo ni za kawaida ambazo tunaita local methods ambazo unaweza ukazitumia. Unaweza ukalaza mafuta yako kwa mfano lita 10,000 kwenye tenki, alafu bila kuuza, bila kuopen nozzle yoyote, bila kufanya chochote, asubuhi pia njoo angalie kama mafuta bado ni yale yale na dipstick ulizotumia ni zile zile, na kama endapo utaona yamepungua ni mawili, aidha umeibiwa au yatakuwa yamevuja. Lakini kama ukiwa makini katika kuibiwa, labda ukaweka kamera vizuri kwenye hiyo sehemu ya tenki, maana haya mambo sometimes huwa yanatokea. Wanakuja watu wa magari wanajifanya wanapark karibu na matenki pale, na ilishai kutokea ya siku kadhaa huko nyuma katika petrol station moja hapo, nisitaje jina, wakapaki pamoja na madumu kwenye gari na wakafanya pumping. Kwa hiyo tuwe makini sana katika hizi sehemu za matenki, tusiruhusu sana magari kupaki pale, kwa sababu wanaweza kawa na wenyewe na vile vile wana take advantage au wanaitumia fursa kuweza kukuumiza. Lakini vile vile ni muhimu kukagua pipeworks, na sometimes hizi pipeworks zinaweza zikawa zinavujisha mafuta. Kwa hiyo kuna tests ambazo zinaweza zikatumika kama pressure test za kuweza kusukuma kuona kama pipe labda inavujisha mafuta, lakini wako wataalam ambao unaweza ukawatumia ambao ukiwahitaji tu contact kwenye namba zetu ili tuweze kukusaidia waje kitaalam sasa na kukagua tatizo exactly liko sehemu gani, na tusifanye vitu kwa kubuni au kwa kufikiria au kwa kukadiria. Hali kadhalika loss nyingine zinaweza zikatokea kwenye pump zetu. Pumps zinaweza zikawa zina over au zina under. Zina over kwa maana kwamba inakuibia wewe baada ya kutoa labda lita moja kihalali, labda inaweza ikawa inatoa lita moja point something, au inaweza ikawa ina under kwa maana wewe unamwibia mteja, baada ya kumpa mteja lita moja ukawa unampa pengine chini ya lita moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni vizuri sasa mara kwa mara, ili tuepukane na fine na kupigwa fine kwa chombo ambacho kina mamlaka ya kuangalia vipimo ambao ndo WMA, Weights and Measures Authority, wanapita mara kwa mara, wanakagua hizi pump, wanakagua vipimo vyako kama viko sahihi. Kama haviko sahihi, wanazo fine kubwa ambazo wanakupiga kwa mujibu wa sheria. Sasa ili kuepukana na hizi fine, tuwe mara kwa mara tuwe na mazoea ya kufanya pump test. Ziko zile keni za kuwa tunafanya vipimo kujiridhisha, ikibidi labda pengine kila wiki ufanye labda mara mbili mara tatu, lakini hali kadhalika utakuja kukutana na tatizo la kwamba haya mafuta sasa yanayopita kwenye pump test, yanayopita kwenye nozzle, utakuta mita yako itakuwa inatembea. Labda unaweza ukajikuta sasa kwenye mahesabu yako ya EFPP au mahesabu yako na TRA, anaweza akaona umeuza mafuta mengi zaidi, kumbe haya mafuta mengine ulikuwa unafanya pump testing. Sasa kila unapofanya pump testing ni vizuri ukawa na record vizuri zikawepo na ukaweza kujustify au kumuonyesha TRA kwamba hizi zilikuwa ni pump test, ili asijue kama yalikuwa ni mauzo, kwa sababu tumeshaona kwamba watakapokuja kukukadiria au watakapokuja kuchukua service levy zile ambazo tulizungumza katika kipindi kilichopita, wataangalia liters ambazo umeziuza, na lita wataziangalia vipi? Zilizopita kwenye nozzle, na kila zinapopita kwenye nozzle mita zinakuwa inahesabu pale, na EFPP machine vile vile inakuwa inahesabu kile kiwango cha mafuta ambayo yamepita pale. Sasa turudi katika mada yetu ya msingi ambavyo Tulikuwa kipindi kilichopita tunazungumzia charges payable to other authorities, ambapo tuliona WMA kuna shilingi 1.42, FRF au watu wa fire kuna senti 21, na watu wa NEMC kuna senti 17, na watu wa OSHA kuna shilingi 3.24 kwa lita, ambavyo ni sawa na asilimia hizo ambazo tulizozungumzia. Lakini kwa watu wa WMA hii shilingi 1.42 imepatikana vipi? Ni kwamba EWURA walifanya consideration, wakaangalia kwamba tunatakiwa kulipa kwenye kila petrol station. Kuna underground tanks, kuna matenki haya ambayo yanahifadhi mafuta yetu. Kila tenki lilokuwa nalo linalipiwa kwa lita shilingi 50, unatakiwa kumlipa WMA. Na vile vile wanatakiwa WMA mara kwa mara kufanya kuverify dispensing pumps zetu, zile pump zetu tunazozitumia wanazifanyia verification, ambavyo unatakiwa kulipa shilingi 75,000 ya hela za Kitanzania kwa kila pump. Hali kadhalika kuna stamping fees ambazo tunatakiwa kuzilipa kwa kila pump moja ni shilingi 75,000, na adjustment fees endapo imezidi au imepungua wanatakiwa kufanya adjustment hawa watu wa WMA wanalipa vile vile shilingi 75,000. Kwa hiyo katika hii study EWURA aliangalia ilikuwa ni takriban vituo 1530 ili kuweza kupata huu wastani sasa wa shilingi 1.42. Na ndio maana leo wanapokuja sasa hawa WMA tunatakiwa kuwalipa, na haya malipo tayari yameshawekwa kwenye bei mama, bei ya mafuta ambayo EWURA anakuwa anaitoa kila mwezi. Na mtu wa pili sasa hapo, authority wa pili ambao ni watu wa fire, tunatakiwa kuwalipa shilingi 40,000 kwa kila pump uliokuwa nayo pale katika kituo chako cha mafuta, na hii inakuwa ni annual fees. Hali kadhalika watu wa NEMC au National Environment Management Council ambao hawa ni waheshimiwa wanaohusiana na mambo ya mazingira, tunatakiwa kuwalipa kwa kila mwaka shilingi 200,000 kutoka katika kila petrol station, na hii inaitwa ni audit fees. Na hizi audit fees zinalipwa kila mwaka. Lakini kuna malipo mengine ambayo sasa hayajawekwa kwenye bei ya mafuta moja kwa moja. Haya sasa ni malipo, kwa mfano unapojenga kituo cha mafuta unatakiwa kufanya environment impact assessment, na haya malipo sasa yapo zaidi kwenye investment. Na siku nyingine nafikiri tutakuja kuzungumza baadhi ya gharama ambazo tunaziinkaa katika kujenga kituo cha mafuta. Ni vitu gani hasa tunatakiwa tuwe navyo ili kuepukana na kupigwa penalty, kupigwa fine na vyombo husika, kwa maana kwamba kuna vitu kadha wa kadha huja kuwa navyo, au ili upate license ya EWURA ili kuweza kuuza mafuta, sasa kuwa kama muuza mafuta rasmi na petrol station. Tutakuja pia kuzungumzia siku nyingine vitu ambavyo inabidi uwe navyo, na akiwemo sasa ni haya malipo ya NEMC na ikiwemo hii Environment Impact Assessment. Kuna gharama zake, utitiri wa gharama pia ziko hapo, nafikiri tutakuja kuziangalia. Kwa sasa hivi nikwambie ndugu mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi. Tunachomoka kidogo kwenda kwenye mapumziko mafupi, na tafadhali usiondoke, endelea kuwa pamoja nasi.
YAJUE mafuta na gesi Tanzania. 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 YAJUE mafuta na gesi Tanzania.
Karibu tena ndugu mtazamaji katika vipindi vya Yajue Mafuta na Gesi Tanzania. Tunaendelea pale tulipoishia. Tulikuwa tunaangalia charges payable to other authorities katika price build up ambayo imetengenezwa na EWURA, ambayo mara mwisho imetengeneza mwaka 2008, lakini kila mwanzo wa mwezi, kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi EWURA huwa anatoa bei mpya ya mafuta. Sasa tulikuwa tunaelekezana na tunaelezana hizi tozo mbalimbali ambazo watu wauza mafuta retailers wengi kidogo walikuwa hawazifahamu na zilikuwa zinaleta sintofahamu na zikawa zinaleta kuvuta ni kuvute ya hapa na pale. Sasa authority nyingine ambayo hatujaizungumzia ni OSHA. Hawa OSHA hawa wanaitwa ni Occupational Safety and Health Authority, yani OSHA kwa kirefu chake, lakini hawa wako kwa mujibu wa sheria ya afya na usalama pahala pa kazi ya mwaka 2013.
Na tumeona kwamba hawa OSHA, EWURA amewatengea shilingi 3.24 ambao ni takriban asilimia 64 katika zile tozo kwa pamoja zinavyokuwa zimewekwa. Na tumeona kwamba ilikadiriwa kwa kila petrol station, sababu kipindi kile EWURA walifanya hii study kati ya mwaka 2006 TAPSOA walipopeleka malalamiko na mwaka 2008 March ambapo walikuja kutoa hii report. Sasa EWURA walifanya study kwa vituo takriban 1530 kwa kipindi kile na kufanya makadirio kwamba kwa kila petrol station itatakiwa kulipa shilingi 3,755,000 kwenda kwa OSHA. Na hii 3,755,000 ndo wakaifanyia kuikokotoa, kwa maana kwamba pa lita wakawa wamekadiria kwamba ni shilingi 3.24, na ndio maana hii shilingi 3.24 inawekwa katika bei ya mafuta kila tunaponunua mafuta. Lakini hapo hapo kidogo kukawa kumekuwa na mgogoro ambao tunayaomba mamlaka husika waweze kuliangalia hili kwa undani, na vile vile vyombo vya TAPSOA na wadau wameshapeleka haya maombi katika vyombo husika, wizarani, EWURA na kadhalika, kwamba waangalie sasa vituo vya mafuta viweze kuwekwa katika magrupu matatu, kwa sababu ukivikadiria vituo vya mafuta katika basket moja, hapa kuna watu watakaoumia hasa katika baadhi ya hizi tozo jinsi zinavyolipwa. Kwa mfano, kuna vituo viko maeneo ya mijini, sehemu kama Dar es Salaam, vinakuwa na mauzo makubwa. Sasa kituo kama hichi huwezi kukilinganisha na kituo kilichoko kwa mfano Muleba au Tandahimba au Pemba kule. Lakini hapa tunazungumzia bei za Tanzania bara. Huwezi kukilinganisha na kituo kilichopo labda Mloo kule Iringa kijijini kabisa kule. Kwa maana ya kwamba tulichopendekeza au TAPSOA alichopendekeza kwamba kuwe na groups tatu, kwa maana vituo vilivyoko maeneo ya mijini ambavyo vina mauzo makubwa na vina turnover kubwa, na vituo vya kati sasa tunaita group B ambavyo ni vituo vilivyoko katika miji ya kati, kwa mfano miji ya wilaya, miji hii kidogo, miji iliyochangamka changamka katika maeneo yetu huko nchini Tanzania, na vile vile kuwa na vituo group C ambavyo ni vituo vya chini kabisa hivi vilivyoko vijijini. Kuna vituo viko vijijini ambavyo hata lita 15,000 kwa mwezi hawawezi kuuza, lakini unakuta kuna kituo kiko mjini kinauza lita labda kwa siku kinaweza kikauza lita hata lita 15,000 ambazo yule wa kijijini siku zote 30 ambazo Mungu amempatia lita 15,000 hawezi kufikia, lakini kituo kiko Dar es Salaam lita hizo hizo 15,000 kinaweza kikauza. Kwa hiyo maombi yakawa kwamba hebu kuwe na kutofautisha sasa katika hivi vituo ili walao kuwe na some fair deal. Hii shilingi 3,755,000 ukichukua kwa pamoja kwa mtu wa Dar es Salaam au kwa vituo ambavyo viko maeneo ya mjini vina mauzo makubwa, wana afadhali kidogo. Kwa vituo ambako viko vijijini vinauza mauzo madogo sana, vikilipa kwa hii shilingi 3,700,000 ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Tunakubali kabisa kwamba ipo kwa mujibu wa sheria, lakini tunaomba kwa sababu hizi sheria zinatungwa na binadamu waweze kuliangalia kwa undani zaidi na kuweza kufanya revision ili japo kuwe na ahueni na kupunguza hizi lawama. Na kwa sababu tunazungumza kwamba hii sheria tunatakiwa tuitii bila shuruti, sasa ikiwa kidogo inambana mtu mmoja na inamfeva mtu mwingine, tunaweza kujitengeneza mazingira ya kuanza kukimbiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba wahusika waweze kuliangalia hilo. Lakini hii shilingi 3.24 au 3,755,000 iliyokadiriwa katika kile kituo ilipatikana vipi? Ni vizuri kidogo tukaenda kwa haraka haraka tukaona hivi vipengele, kwa sababu wanakuja waheshimiwa maofisa wa OSHA kwenye vituo vya mafuta na wanalima hizi bill na wanakuja tayari na hizi bill na wanakuandikia na unatakiwa uzilipe. Sasa tutakuja kuangalia, nafikiri kama muda hautatosha katika kipindi chetu kitakachofuata, tujue haki na wajibu wa kila mmoja. Tutataka kujua vile vile majukumu ya OSHA ni yepi na wajibu wake ni upi, na majukumu ya sisi kama retailers au wauza mafuta ni yepi na wajibu wetu ni upi, ili mwisho wa siku uweze kwenda katika fair deal. Kwa mfano kumekuwa tu na malalamiko ya hapa na pale kwamba anakuja ofisa wa OSHA anaandika Ile bill anakuletea pale, pengine ameshaandika kila kitu, hizo shilingi milioni 3 na ushehe ambazo amemwandikia, lakini bahati nzuri au mbaya wamekuwa hawaoni hii huduma ikitolewa katika vile vituo. Yaani mtu anakuja kukusanya pesa, lakini zile huduma ambazo anazilipia zimekuwa hawazioni. Naamini chombo chetu cha OSHA ni chombo ambacho ni sikivu, kinasikiliza na kitakuja pengine kutupatia majibu husika ambayo bila shaka yanahitajika, mnahitaji kuyasikia. Lakini katika kufanya follow up ya hapa na pale, OSHA nao walirespond kwamba wanayo ratiba ya mwaka ambavyo kila mkoa, kila wilaya, kila pahala wamewatengea kwamba quarter 1 ratiba hii itakuwa tunazungumzia hiki na hiki, quarter 2, quarter 3, quarter 4. Kwa hiyo wewe kama muuza mafuta ni wajibu wako sasa, angalia kwenye mtandao wa OSHA www.osha.go.tz. Angalia kwenye huo mtandao utaona ile ratiba katika eneo lililokuwepo, ni vitu gani ambavyo unatakiwa sasa kwenda kujifunza, ili sasa upange na ofisi husika ya OSHA katika eneo lako ili kuweza kufanya hayo mafunzo na hizo training ambazo unakuwa unazilipia, kwa sababu wengi tumezoea kwamba unapoenda dukani unalipa na unapata huduma. Kwa hiyo hapa sasa OSHA anakuja na kusanya ile hela yake ya mwaka na huduma inabidi sasa wewe ujitahidi kufanya follow up ili uweze kupata ile huduma. Lakini hizi huduma au haya malipo ambayo tunalipia kwa OSHA ni yapi? Kuna general inspection ambayo ni shilingi 240,000 kwa kila petrol station. Hali kadhalika kuna ergonomics ambayo pia vile vile ni shilingi 240,000. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza hii ergonomics ni kitu gani? Kwa sababu unajua kwa Kiswahili inaitwa egonomia, lakini egonomia ni nini hasa? Hii tunasema kwamba ni the study of the efficiency at work environment. Yani ni somo la kujifunza ufanisi wa yule mfanyakazi katika kutenda kwake kazi. Kwa mfano, ili tuweze kuongeza mauzo katika vituo vyetu vya mafuta, tumekuwa tukiwashauri mapump attendants, labda wanasimama pale mbele, wanaweza kukaribisha magari kwa bashasha na kwa kumwenya, kwa kuyaonyesha labda nenda kwenye pampu fulani, nenda kwenye pampu fulani, nenda kwenye pampu fulani. Sasa haya yote katika kukaribisha huku na kadhalika gari, kuna watu wengine, watu tunatofautiana, mtu anaweza akaja akamgonga yule mwanadada pale ambaye ana maskini yuko anamuelekeza, au chochote kinaweza kikatokea. Lakini hivi sasa tutakuja kuviangalia katika kipindi kinachofuata au katika muda unaofuata kwamba ni vitu vipi hasa ambavyo OSHA wanataka sisi kama watu wenye petrol stations tuweze kuhakikisha tunavifanya ili kumlinda sasa huyu mfanyakazi. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazungumzia egonomia ambayo ni study ya ufanisi wa mfanyakazi ambao tunalipa shilingi 240,000 kwa OSHA. Hali kadhalika workers fitness to work, ni medical examination. Yani inabidi ifanyike medical examination ya kuona kama huyu mtu yuko fit, kwa sababu kusimama kwenye petrol station masaa kadhaa huku ukiwaita wateja, huku ukiwawekea mafuta, huku ukiwa umesimama muda mrefu, lazima uwe fit. Kwa hiyo tunalipa hiyo fitness test ya shilingi 65,000 kwa kila mfanyakazi. Hali kadhalika kuna industrial hygiene. Yani industrial hygiene ni kwamba wewe uko fit kufanya kazi katika petrol station. Petrol station kunakuwa na fumes mbalimbali, kunakuwa tumesema kwamba mafuta yana evaporate, yanayeyuka, yakiyeyuka yanapita pale kwenye hizo. Kwa hiyo industrial hygiene, fitness yako wewe kama mfanyakazi kuweza kufanya pale katika ile petrol station. Na wengine akisikia tu kidogo harufu ya petroli tayari inamchanganya kichwa na anaweza akadondoka chini, anaweza akalewa kabisa. Lakini kuna mwingine yuko fit na mwingine hata anaweza hata bahati mbaya ikamwagikia. Lakini hivi vitu tutakuja kuviangalia, mambo ya PPE protection, nguo za kuweza kumlinda yule mfanyakazi mafuta yasimwagikie. Lakini hiyo examination ya fitness au industrial hygiene ni shilingi 350,000. Hali kadhalika kuna electric inspection, yani wanakagua sasa umeme jinsi ambavyo upo katika petrol station pale, shilingi 150,000 tunakuwa tunalipia hii electric inspection. Hali kadhalika inayofanana na hiyo ni electric inspection insulation. Yani ya insulators, wataalamu wa umeme wanatuambia insulator ni kile kifaa ambacho hakipitishi umeme.
Sasa petrol station lazima kuwe na protectors, yani zinazo insulate, sio memo nyaya zipitishe na zije kusababisha mashoti na kutusababishia maajali. Kwa hiyo hawa waheshimiwa wa OSHA wanajiridhisha kwamba je, ule umeme hauvuji, haupitishi labda hauvuji na kuweza kusababisha ajali katika sehemu ya kazi. Kwa hiyo hii insulation inspection tunailipia shilingi vile vile 200,000 kwa kila kituo. Na industrial first aid training hii tunailipia shilingi 150,000, na vile vile safety and health representative committee. Tutakuja kuona huku mbele ya safari kwamba sheria inatutaka kwamba kila petrol station au kila sehemu ya kazi ambayo wanazidi staff au wanazidi wafanyakazi 20 lazima kuwe na komiti na kamati ya usalama, na awepo mtu mmoja ambaye anaweza akafundishwa sasa kuwa kama ni mkuu wa komiti hii ya usalama. Kwa hiyo huyu tunamlipia shilingi 150,000 kwa OSHA. Kwa hiyo jumla sasa ukiangalia inakuja 3,755,000, ambayo kiukweli hasa hizi hela zishatiwa katika bei ya mafuta. Kwa hiyo hawa waheshimiwa wakipita sasa wanakuwa wanaangalia na wanakuwa wanakusanya hizi hela na wanakuandikia kwa mujibu wa hii sheria na kwa mujibu wa haya maelekezo kutoka EWURA ambavyo tunakuwa tunaenda nayo. Kwa leo niseme na washukuruni sana kwa kuwa pamoja nasi katika kujifunza mafuta na gesi Tanzania, na tunawaombeni kwamba tuendelee kuwa pamoja. Tupo kila Alhamis saa 2:30 usiku, tupo marudio na kuwepo kila Jumamosi saa 8 mchana. Lakini vile vile ni waombe taasisi mbalimbali waweze kutupa ushirikiano na kuweza kuja katika hichi kipindi kujibu baadhi ya maswali ya wadau ili muweze kuyajibu kwa mujibu wa sheria, na kwa sababu mpo kisheria, na vitu vingine sisi kidogo tunakuwa tunahofia kuvizungumzia kwa undani zaidi kwa sababu hatuna mamlaka ya moja kwa moja kuweza kuvizungumzia, lakini tunajaribu kuchota chota tu katika vile ambavyo ni vya msingi ambavyo walau wadau wetu waweze kuvifahamu na tuweze kurahisisha mazungumzo na communication baina yetu sisi. Lakini vile vile niwaombe hichi kipindi kina gharama za hapa na pale. Tunawaomba tu wadau mbalimbali waweze kutusaidia na kutuchangia katika kukifadhili hichi kipindi. Nafikiri mtakuwa mmeona tangazo letu hapo na mtaweza kutupigia simu ili walau tuweze kuelekezana, ili tuendelee kutoa hii elimu, tuendelee kuwafahamisha wadau wa mafuta, wananchi wa kawaida mambo mbalimbali. Tunazungumzia mafuta na gesi nchini Tanzania hasa katika downstream. Kwa hiyo tutazungumzia nini ambacho kinaendelea kwenye vituo vya mafuta, gesi tunazozipikia majumbani, ni vitu gani tuvifanye, ni vitu gani tusizifanye, na ni vitu gani tunavifanya tunapo kwenye petrol station, vitu gani tusizifanye, na vitu gani tunaweza tukafanya kuepusha losses ambazo tunazipata kwenye petrol station na wizi ambao mbalimbali unaweza ukawa unaendelea. Mtu anakunywa mafuta shilingi 50,000 lakini kiukweli amewekewa mafuta shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunazungumzia ili walau kuweza kuweka fair deal kwa wananchi wote na kwa wadau wote. Niwashukuruni tena, asanteni sana. Ni mimi Mahfudh Maulid. Karibu tena tuweze kukutana Alhamisi inayokuja. Asante na usiku mwema.
YAJUE mafuta na gesi Tanzania. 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 YAJUE mafuta na gesi Tanzania.